Shida ni polisi. Jana ilikuwa muda mnamo wa saa 4 usiku. Mimi nilikuwa natoka kulipia chumba, kuna chumba ambacho nimekipata kwa ajili ya kuishi. Maana mimi ni mkazi wa Arusha, kwa sasa hivi niko Dodoma. Shughuli zangu najihusisha na ujenzi wa barabara. Polisi wakawa wamenikamata, wakaambia wewe ni mzururaji. Nikasema hapana, mimi sio mzururaji, mimi na kazi zangu. Wakanipiga sana, yaani wakanipiga sana, wakaninyang'anya simu, mfukoni nilikuwa na 70,000 wakazichukua. Nilikuwa na mkanda, hii mikanda hii ya ngozi, wakasema huu mkanda mzuri sana una shanga, wakauchukua ule mkanda, wakawa wananikomandi niingie ndani ya gari. Nikasema sasa mimi utanipelekaje polisi wakati mimi sio mhalifu? Sasa mimi niko nang'ania simu yangu. Wakanipiga vibaya sana, ikabidi nisalenda. Nikasalimu amri, nikaletwa mpaka kituoni Central. Nimefika Central, nikatoa maelezo yangu, nikaonekana sina hatia. Wakawa wameniachia. Nikawaambiaje nataka simu yangu. Wakasema simu nenda utakuja kuchukua kesho. Nikagoma, nikasema la hasha, siwezi kuondoka hapa pasipo kupata simu yangu pamoja na pesa zangu, mtaniulia hapa. Kweli waandishi wa habari, nilipigwa sana. Nilipigwa sana. Kuna mabusu walikuwa kule wakasema wewe usiondoke, watakuua hawa. Hawa hawana dogo, watakuua. Kweli ikabidi niondoke. Asubuhi kumekucha, nikasema nifuatilie simu yangu na pesa zangu. Nimefuatilia simu, yani sijatoa hata maelezo, yani walivyoniona tu hivi naanza kutoa maelezo. Wakasema huyu weka ndani mzururaji. Nikasema uzururaji gani? Nikatoa vitambulisho vyangu vyote, nikasema mimi sio mzururaji, mimi nafanya kazi. Twende au twende kwa engineer au mpigie engineer simu kwamba mimi nafanya kazi kwake, ananitambua. Wakawa wamenitupia ndani. Baada ya kuniweka ndani, kule ndani kuna watu wengi sana, waandishi wa habari. Tulikuwa tuko watu 117. Yaani lock up ni ndogo sana. Yaani hata mahali pa kusimama kuweka mguu uwezi. Yaani tumebanana kama samaki vile unavyowapanga kwenye tenga. Baada ya muda nikawa nimepoteza fahamu, nikawa nimeanguka. Kumbe mahabusu wenzangu wakaanza kupiga kelele, kuna mtu amekufa, kuna mtu amekufa. Wakanibeba. Walivyonibeba wakanitoa nje, wakaanza kunimwagia maji na kuanza kunipepea. Baada ya lisali moja nikawa nimezinduka. Baada ya kuzinduka wakaniambia chukua vitu vyako ondoka. Azima yangu kama ile ile, nikasema nataka simu yangu. Wakasema simu utakuja kuchukua kesho. Nikasema kwa nini niende kuchukua kesho wakati simu yangu mnayo? Wakaniambia aliyekukamata hayupo. Nikasema lakini vitu si anaacha hapa naandikisha, na ni kwa nini mimi nimewekwa ndani pasipo kuandika vitu vyangu? Kila kitu nimewekwa tu ndani, alafu sijafunguliwa jarada lolote lile, alafu nikaachiwa tena. Nikasema hapana, ngoja niende kwa RPC. Nimeenda kwa RPC, nafika tu pale mapokezi, nikasema nataka kuonana na RPC. Nikaambiwa kwamba RPC hayupo. Kuna askari alikuwepo pale, akaniambia ili, nikamwelezea kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Akaniambia hili swala lako njoo kesho, atakuwa ametuliza hasira, wewe njoo kesho. Nikasema lakini bila simu, bila kuwa na simu mambo yangu hayaendi, maana simu ni mawasiliano. Nikasema ngoja niende. Kuna mtu akanishauri akasema nenda kwa mkuu wa wilaya atakusaidia. Ndio nikawa nimekuja kwa mkuu wa wilaya. Lakini licha ya hivyo nimeomba niandikiwe ile polisi lost report ili niweze kurenew line. Kwenye simu yangu kuna 516,000 na bado jana wamechukua 70,000. Tokea asubuhi mpaka sasa hivi bado sijala hata cha. Maana siwezi, sina alternative yoyote ile. Lakini nimekuja kwa mkuu wa wilaya hapa, Niambia niandike maelezo na kila kitu. Wamekataa hata kunipatia ile nani kuitrack ile simu yangu. Kama simu imepotea sina itrack. Nikatoa mpaka risiti kila kitu na email zote kwa ajili ya kutrack simu. Wamegoma kabisa. Wanasema tutakuweka tena ndani. Sasa wananiweka ndani kwa kosa lipi? Nimefanya kosa gani mnaniweka ndani? Cheki walivyonipiga. Yaani wameniumiza vibaya sana, walikuwa wakinikanyaga kwenye mbavu. Wananiambia mimi ni jambazi. Nikasema mimi sio jambazi. Nilichelewa kwa sababu yule mama mwenye nyumba alikuwa ana hafla fulani. Kwa hiyo alichelewa kuja, alikuja kwenye muda kama saa 3 hivi, saa 3:30. Sasa kutoka kule nikapay kila kitu, nikalipia chumba, nikalipia miezi mitatu. Nikamwambia kama muamini hilo twende muone kwamba nilikuwa natokea wapi.
Ndugu zangu wa Tanzania na waandishi wa habari, nashukuru kwamba mmekuja kupata taarifa ya kina ya serikali kuhusiana na masuala ya usalama kwenye wilaya yetu. Kimsingi mimi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Dodoma mjini, katika jiji. Pamoja na kazi nzuri sana tunayoifanya, lazima nikiri kwamba pia kuna udhaifu kwa baadhi ya watumishi wa serikali hasa kwenye kada ya usalama. Lazima nikiri kwamba kuna baadhi ya watumishi katika vyombo vyetu vya usalama sio waadilifu na sio waaminifu. Nimekuwa nikipokea malalamiko kadha wa kadha. Mnafahamu nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni na miongozo na maagizo ya viongozi yenye busara pamoja na sera ya nchi. Sera yetu katika usalama, mnafahamu kabisa kwenye sheria, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo inayosimamia mambo yote na kuhusu usalama wa raia na mali zake, lakini pia usalama wa nchi kwa ujumla katika vyombo vya ulinzi na usalama. Huo ni wajibu wa kwanza. Hakuna usalama, hakuna maendeleo. Hakuna usalama, hakuna chochote kitakachoweza kufanyika. Na pili, katika jeshi la polisi lenyewe linaendeshwa kwa mujibu wa sheria inaitwa Police General Order, PGO. Na katika PGO hii ni sheria hiyo ninayoisema. Nipo kitabu kikubwa sana, lakini hii ni summary ya sheria hiyo. Inaeleza kuhusu utekelezaji wote wa masuala ya kiusalama katika jeshi la polisi, utaratibu wa kukamata, utaratibu wa kuchunguza, utaratibu wa kufanya kazi kwa maadili na misingi ya jeshi. Kwa hiyo haya ambayo nimekuwa nikiyapokea, kwa mfano ninaweza nikawaeleza ambayo yanaudhi na tunaenda kuyachukulia hatua kali, ni malalamiko kama haya ya Bwana Elisha Wanjara ambaye anasema amekamatwa na polisi, baada ya kuminterrogate kuweza kujua kama ana viashiria vyovyote vya uhalifu, badala yake amekuwa wa kupigwa na kujeruhiwa mpaka akafikia hatua ya kuzimia na kuzirai akiwa selo, na baadaye akamwagiwa maji. Sasa hii ni taarifa mbaya kwa maana ya kwamba angekuwa ni mhalifu tungeambiwa ni nini ameiba, ni nini ambacho amekifanya kibaya. Lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza, kwa hali hii ambayo tumemkuta hapa ofisini, ana hali mbaya mpaka wamekuja hapa ofisini kwangu, maana yake anaonekana kutokutendewa haki. Na ukisikia vitu hivyo ambavyo wamevichukua ambavyo havina maelezo yoyote, hakuna kesi iliyofunguliwa, lakini pili hajapewa haki yake ya kwenda kupata matibabu kwa kipigo alichokipata. Lakini kuna taarifa nyingine zimekuwepo ndogo ndogo, pamoja na kwamba tunafanya kazi kubwa na nzuri, kumekuwa na taarifa za vibaka, watu wanapigwa nondo, kuna watu wanaibiwa ukwapuaji mdogo mdogo kupitia pikipiki hizi, pamoja na kuanzisha operation, lakini bado hayo maeneo tunahitaji kuongeza nguvu kubwa na ya ziada kuweza kuhakikisha kunakuwa salama wakati wote. Na katika kufanya hivyo kumekuwa na askari baadhi wasio waadilifu, na baadhi taarifa tunazo na majina tunayo, na hata hao wengine tunaweza tukaweka hata mstari kuweza kubaini wale ambao sio waadilifu, sio sehemu yao kuweza kufanya kazi hapa Dodoma. Tutawaambia mamlaka zinazohusika ili hatua ziweze kuchukuliwa. Serikali ya awamu ya tano haiendeshi serikali hii kwa kujiamlia. Serikali ya awamu ya tano inaendesha serikali hii chini ya Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa mujibu wa sheria, na inaendesha kwa kusimamia sheria, sio kuvunja sheria ili ukiwa unasimamia sheria. Kwa tunasimamia sheria kwa kufuata sheria pia, sio kusimamia sheria kwa kuvunja sheria. Kwa hiyo malalamiko hayo ukiangalia na barua nyingine tena ya Fred Kosei, naye anaeleza.